Nduru jamani, jamani, iko nduru, nduru. Woi wanaume, iko nduru. Tokeni mbio mbio, tokeni haraka mbio, unyo unyo, tukimbieni tuharakishe. Twende tukaokoe Charles. Charles ako kwa danger, total danger, in trouble. In big trouble, in the hands of Bravo. Ako karibu kusacrificiwa. Join the family. Yes. Hope you're doing good. Welcome to my channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. Thank you guys for always tuning in to each and every video I do every day. Kama uko mgeni hapa, karibuni. And if you are a returning subscriber, don't forget love heart, love heart, love heart. Ndo hizo hapo. I love you. I love you and appreciate your support. If you're new here, kindly hit that subscribe button. And if you are a returning subscriber, nimeshawaambia nawapenda. So, welcome to my channel. Hey, mambo ni kumoto. Ui, kujeni, kujeni tu tuokoe Charles. Sasa imekuwa mission ambayo itabidi Senior Dave mutana round. Kwanza muokoe huyu mwenye anataka kuuawa, then deal with Mavingumu later. Yes. Hivyo ndivyo sasa mnafaa ku deal with huyu Bravo kichwa ngumu. Hata nyi wenyewe mnamjua ni kichwa, eh? Hatakagi kuadvisiwa. Yaani anakuwa na kiburi huyu mtu, anafaa aroe pride juu ako nayo tu sana. Anyway guys, ebu mwambieni Senior Dave, please, please. This is from deep down kwa fans wako, nikiwa mmoja wao, juu ninaona sasa Charles ako kwa danger, ako kwa danger, anakuhitaji. Anakuhitaji by the way. Kuja unyo unyo, kama ushalandi Zanzibar, kuja mbio mbio uokoe Charles. Ako kwa mikono za Bravo. Na unajua kama kawaida Bravo hakuna chenye haezi fanya. Hakuna chenye haezi fanya. Please, please. Please, please. Na najua kuna mafans wengi sana wanaangalia hii video. Kuna mafans wengi sana wanakufuata. And I know the cry is this one. Eh? Hii ndo cry ya kila mtu. Just try to okoa Charles. Charles ako kwa danger. Nilikuwa nimewaambia jana. Jana video niliupload. Nilikuwa nimewaambia ya kwamba Bravo atafanya kila chenye ataweza. Juu aliambiwa sacrifice mtu. Juu of course if kama uko fan wa Senior Dave, unajua kama kawaida watu wenye wanaendaga kwa mganga kuna vitu tu wanaambiagwa waofe, na we mwenyewe ulijisikilia hapo OCS wife akihojiwa hapo. So Bravo kumbe alikuwa ameambiwa apeleke damu na apeleke yeye mwenyewe kwa Mavingumu. Sasa juu hiyo time hakupeleka, sasa ndo ameamua kuliko mimi mwenyewe ni umie, I offer Charles as a sacrifice. Ameamua kusacrifice Charles. Na kama mnavyojua, Charles amekuwa mtu wa kusupport Senior Dave kila awezalo, hadi alijitoa mhanga akaamua kujoin Bravo ndo aweze kuokoa watu wa Senior Dave. So hivyo venye alijitolea yeye mwenyewe akajitoa mhanga, Senior Dave, try your best uokoe huyu mtu.
Uokoe Charles and then you can deal with Mavingumu, kwa sababu huyu Bravo kama mnavyomjua, huyu hakuna chenye hawezi fanya, ni kichwa ngumu, anafanya venye fikra zake zinamwambia, yani haogopagi chochote kile, na nyi wenyewe mnajua hivyo. So muokoe kwanza Charles. Charles is innocent. Eh? Very innocent. Na amekuwa akishikilia Senior Dave awezaro. Amekuwa akifanya chenye anaona ni cha umuhimu kwa Senior Dave na pia mafans wa Senior Dave. Amekuwa akijitolea in day in day out. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, hata nne sijakwambia. But amekuwa hapo kusupport Senior Dave. Sasa Senior Dave, it's your time. Mmeenda na timu kubwa. Try to help Charles come out of that trouble. Come out of that danger yenye ako karibu kutiwa na Bravo. Bravo amesema sasa atamsacrifice yeye mwenyewe, ampelekee Mavingumu. Unajua Mavingumu mambo zake, unazielewa vizuri. We jaribu uwezaro, okoa Charles. Anyway guys, if kama umejoin hii channel yangu, hakikisha you like the video, hakikisha you subscribe, hakikisha you share the video, hakikisha you comment. Ebu mwambieni Senior Dave please, please. Akishafika hivi, akisha land Zanzibar, shughulikia maneno ya Charles before auawe, before ikuwe worse. Anyway, tupatane kwa next video. I love you.